Na ndiyo maana leo tumeweka jiwe la msingi pale. Tumekuwa tukitumia umeme wa majenereta. Watu walipenda sana TANZANIA tuendelee kutumia majenereta ili watajirike. Wapo waliokuwa masupplier wa majenereta hayo. Dar es Salaam ilikuwa inafika kipindi kila duka ukienda lina jenereta. Mji mzima wa Dar es Salaam ulikuwa unanuka petroli na diesel. Ninyi ni mashahidi. Lile jenereta la Mpanda tulikuwa kila mwaka TANESCO inatumia bilioni 6.5 kwa ajili ya kununulia mafuta, na umeme wake wakishauuza wanapata bilioni 1. Kwa maana nyingine kila mwaka wamekuwa wakipata hasara ya bilioni 5.5. Tutakapoleta gridi ya taifa, maana yake huo mchezo utakuwa umekwisha. Kama wapo waliokuwa wanapata faida kwa mafuta yaliyokuwa yanaenda, sasa mwisho umeshafika. Na umeme utakaokuja mkoa wa KATAVI na Mpanda wanatumia megawatts 5.5 mpaka 6.5. Umeme utakaokuja ni megawatts 100. Kwa hiyo mtajenga viwanda na nini kila ghasia, umeme hamtaumaliza. Hiyo ndiyo TANZANIA tunayoitaka, na hiyo ndiyo Tanganyika tunayoitaka, na hiyo ndiyo KATAVI tunayoitaka. KATAVI oye! Tanganyika oye! Gharama ya mradi ule wote waziri ameeleza hapa ni bilioni 132 nafikiri. Bilioni 135 zimetolewa na serikali ya asilimia 100. Mpanda oye! TANZANIA oye! KATAVI oye! TANESCO oye!